Yes, karibu sana mwana michezo ndani ya Cawabe Media. Tuendelee kuzungumza na kuzichakata taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi mara baada ya Christmas kutamatika. Haituzuii sisi kuzungumza michezo. Mambo ni mengi ambayo yameendelea kujiri, na ikumbukwe ikiwa ni kipindi cha usajili, taarifa ni nyingi ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa muda huu. Mimi naitwa Ernest Singano. Karibu sana ndani ya Cawabe Media, tuendelee kukupa kile ambacho unakistahili. Nipo na mgeni ambaye tumepata nafasi hii leo kuwa naye hapa studio, Dula Heavyweight, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa katika kunyanyua soka la Tanzania. Basi comment nyingi ni kuhusiana na yeye mwenyewe binafsi kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Dula, karibu sana ndani ya Cawabe Media na karibu sana ndani ya Cawabe, ofisi za Cawabe Media ama studio za Cawabe Media. Kwanza unajisikiaje, lakini pia unaendeleaje mara baada ya sikukuu ya Christmas hapo jana kutamatika?
Na kwanza nashukuru sana. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kufika hapa kwa sababu of course nilikuwa naona tu the way mnavyofanya vipindi na nini, na nilikuwa navutiwa, na leo nimepata nafasi, najisikia vizuri na nashukuru sana kwa kuona kwamba kazi yangu inazidi kunipa nafasi ya kuweza kualikwa kwenye media hizi tofauti tofauti. Yeah.
Sikukuu imeendaje kwa upande wako?
Sikukuu alhamdulillah, unajua mimi bwana nilikuwa mwalikwa.
Japo Shehe alikataza. Shehe yule alisema kwamba ulimsikia Shehe lakini?
Of course Shehe nimemsikia na unajua hata sisi Waislamu inapofika kipindi cha Idi yoyote, Idil Fitri, Idil Hajj, huwa tuna majirani wanaotuzunguka ambao katika hao majirani kuna Wakristo. Kwa hiyo ukitoa mambo ya dini, unajua dini pia ina miongozo yake. Unajua hatuwezi tukafata miongozo yote ya dini kwa sababu hatusimamiwi na, yani tuseme nchi haipo katika usimamizi wa dola ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hauwezi ukafata miongozo ya dini kwa sababu tupo kwenye mchanganyiko wa watu na uhuru wa kuabudu upo, si ndio bwana? Na kuna ule mwingiliano wa kiundugu bila kujalisha mambo ya dini. Kwa hiyo ni undugu kwamba bana leo ni sikukuu njoo tule, na sisi ikifika sikukuu njooni mle, tunaishi hivyo.
Boxing Day leo tarehe 26.
Yeah, of course leo ni Boxing Day, manake kinakuwa kikawaida ni kufungua zawadi au
Tunasema hivyo. Bana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Tuendelee sasa moja kwa moja kwenye yale ambayo tumekuandalia hii leo. Bana Dula, tuanze na hili. Ni kipindi cha usajili, kina dirisha dogo la usajili, unasema ni mwezi wa baridi, kipindi cha dirisha la baridi la usajili, na yapo mengi ambayo watu wangependa kufahamu kutoka kwako. Umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia sana wachezaji kwenye hiki kipindi cha usajili, haswa ni kwenye kujizolea umaarufu, kwa unamfuatilia mchezaji lakini pia unamchambua aina ya uchezaji wake, ni mchezaji ambaye anapendelea nini akiwa uwanjani. Ni comment nyingi tumekuwa tukizipata haswa kwenye kile ambacho unakifanya. Kwanza hongera kwenye hili.
Nashukuru, asante sana.
Sawa, tuanzie tu kwenye ile. Simba wamekuwa wakihusishwa sana na mchezaji ambaye ni Allan Okello, lakini mara kadhaa siku hizi mbili tatu Young Africans wamekuwa wakionekana kupushi kuhusiana na hili dili la mchezaji aina ya Allan Okello. Na mara kadhaa nimekuwa nikifanya interview mimi na wewe ukizungumza kwamba Allan Okello Simba si sehemu sahihi kwa upande wake, ni bora akachezea Young Africans lakini Simba si sehemu sahihi. Ningependa kwanza kufahamu ni kwa sababu gani umekuwa ukiongelea hii kauli kwamba Allan Okello Simba si sahihi kwa upande wake, lakini pia ni vitu gani vya kiufundi umeviangalia kutoka kwake, lakini pia scout ya wachezaji huwa inazingatia nini? Leo ningependa tubezi sana kiufundi kwenye hili, tuelimishe watu kuhusiana na usajili huu.
Yeah, of course Allan Okello kweli anahusishwa na klabu ya Yanga. Na mara kadhaa unajua kwenye listi ya wachezaji ambao pia walikuwa shortlisted kusajiliwa na Simba, naye alikuwepo. Na kwa bahati nzuri ni kweli unachokisema, mimi nimeshawahi kufanya interview na wewe na nikakwambia kwamba Allan Okello ni mchezaji mzuri sana. Yaani sio kwamba mbaya, mchezaji mzuri. Lakini wachezaji kuna kitu nilikwambia siku ile, nikakwambia wachezaji wana kitu kinaitwa primary attributes au speciality, yani kitu ambacho kinamtambulisha yule mchezaji aina yake ya mchezo. Sasa ile primary attributes watu wasiichukulie poa, ni kitu ambacho kipo very deep. Mchezaji anaweza akawa mzuri sana lakini asifai kwenye matumizi ya timu yako. Na nikakupa mfano kama wa kiungo cha pilau tuseme kwamba kinaweza kikawa kinafanya pilau linaonekana tamu, linanukia na nini, lakini kiungo hicho hicho Kinachofanya pilau linukie na lionekane tamu, ukikitia kwenye mchuzi kinaweza kikaharibu mchuzi.
Of course. Karibu mchuzi.
Unaelewa? Yaani ni vitu ambavyo kwamba umetumia kitu kizuri lakini katika sehemu ambayo si sahihi. Ndo kama wachezaji walivyo. Kwamba Allan Okello mimi nilizungumza nikasema ni mchezaji mzuri, lakini Simba Sports Club kwa sasa hivi kikosi chake jinsi kilivyo, mapungufu, kwa sababu ili usajili manake unatakiwa uangalie mapungufu ya timu. Mapungufu ya timu yako vipi na yanataka nini, yanataka mchezaji wa aina gani kwenda kutengeneza kuondoa yale mapungufu. Na ndio maana unaweza ukachukua mchezaji anafanya vizuri kwenye timu hiyo, ukamleta kwenye timu yako, bado yale mapungufu yakaendelea kuwepo. Na nikazungumza nikasema Allan Okello aina yake ya uchezaji anavyocheza naweza nikaifananisha tu na Elie Mpanzu, naweza nikaifananisha na Morris Abraham.
Sahi.
Yaani wanapenda nini? Anapenda kupokea mpira kwenye seme baina ya mistari, ambayo kiuhalisia ukipenda kupokea mpira baina ya mistari kisha uturn uface ma defender, sio kitu ambacho kwa sasa hivi Simba wanakitaka.
Wanakihitaji, sahi.
Sasa kwa sababu umehitaji tufanye deep analysis ya kuangalia hasa kwa nini nazungumza hivyo. Unajua kuna ile notion ambayo inaonekanaga kwamba kwa mfano mimi nikipendekeza mchezaji utasikia mchezaji fulani nimempendekeza, fulani umemuona Vipi mchezaji huyu, vipi unamuonaje?
Afai. Sahi.
Yaani mtu of course na heshima maamuzi yake au tuseme maoni yake, ameenda amemuona huyo mchezaji, maybe amemfuatilia au amemuona kwenye YouTube au ameona nini, basi kwa sababu ni mzuri basi huyu naye anafaa.
Anafaa, sahi.
Lakini kuna vitu ambavyo wanabidi waelewe kwa nini kuna, kwa mfano kwenye scouting kuna kitu kinaitwa, kuna hiyo kozi ni very complex, ina mambo mengi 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 mengi, lakini kuna kitu cha ambacho kidogo nitakigusia kinaitwa principal component analysis, Hiyo ni ipo kwenye segment ya scout ambayo ndo nitaielezea.
ambayo inakuwa ina base kwenye nini?
Principal component analysis hii ni data analysis technique used to simplify and interpret large sum of amount players performance while focusing on the important information.
Sahi.
Yani maana yake ni kwamba hii principal component analysis au kwa kitaalamu kwa kifupi tunaita PCA ni mbinu ya uchambuzi wa data ambao unalenga zaidi kwenye kupunguza na kutafasiri kiwango kikubwa cha utendaji kazi wa wachezaji ambao ndio hiyo performance data analysis, kisha kufocus na zile tuseme ile takwimu za muhimu zaidi.
Sahi. Sahi.
Unaelewa? Yaani unapunguza, una simplify takwimu ambazo si muhimu sana, kisha unabaki na zile takwimu muhimu zaidi.
Sahi.
Ndio hiyo ndio inafundishwa kwenye principal component analysis. Sasa hiyo principal component analysis ni kipengele ambacho kina unavyozidi kwenda deep kinakuelekeza mambo mengi mengi mengi. Kwa nini kinafundishwa hicho kipengele? Kwa sababu kwanza kinavyofanya kazi unabidi kwanza ukusanye taarifa nyingi za mchezaji, upigaji pasi wake, sijui anavyo dribble, sprint, sijui ground distance covered na nini na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Ukishakusanya mataarifa mengi mengi mengi, unaanza kupunguza, unaangalia kitu gani muhimu, kitu gani muhimu, kisha una coordinate. Nitazidi kuelezea mbele. Baada ya hapo unakuja unapata taarifa muhimu zaidi kuhusiana na mchezaji ili kuweza kumdifferentiate na kumjua huyu mchezaji quality yake iko vipi.
Sahi.
Sawa? Ndio hiyo inavyofanya kazi. Na kwa nini hii mbinu inatumika? Ni kwa sababu kwanza kwenye modern, tuseme modern scouting, aina mpya ya scouting. Unajua mara nyingi sana tool ambayo inatumika kwenye scouting, kwenye kutafuta data inaitwa Instat. Mascout wengi wanatumia sana. Kuna mamia ya takwimu ndogo ndogo, sijui shots, sijui nini, sijui nini na nini, sijui nini, dribbles, sijui crosses, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, hivyo. Sasa kwa sababu kuna mamia ya vitu ambavyo vipo vinavyoangaliwa ndani ya mchezaji, inaweza ikamchanganya yule scout asijue kitu gani ambacho anapaswa kufocus nacho zaidi. Ndio ikatengenezwa hii tool ambayo inaitwa principal component analysis, kwa kuchukua zile principal components. Principal components ni nini? Ni zile tabia za mchezaji, yani players trait, ndio zina form principal component.
Vitu ambavyo mchezaji au zile characters ambazo mchezaji anakuwa nazo ndo zinaitwa principal components.
Components.
Sawa? Sasa kwa mfano ukitaka kujua huyu midfielder uwezo wake uwanjani ni nini? Kwa mfano ukamwangalia ukagundua ni ball carrier mzuri, forward passer, uwezo wa kupiga pasi za ufanisi na zikafika. Manake hiyo tayari kwenye principal components tunasema huyu ni midfielder ambaye ana uwezo ball progression ability, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mpira uende.
Sahi.
Umeelewa? Ball progression ability ndio principal component hiyo.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa ukiingia ndani zaidi, sawa, kuna vitu utaelekezwa pale ambavyo unapaswa kuvijua ukiingia ndani zaidi, ikiwemo covariance analysis. Covariance analysis yenyewe inahusiana na vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Umeelewa? Yaani naelezea kwa juu juu kwa sababu nikienda ndani sana watu wanaweza wasinielewe, ila kwenye mpira kuna vitu vina correlate.
Sahi.
Kwa mfano mchezaji ambaye anafanya pressure, kwa sababu kwenye mpira kuna vipimo vya pressure, yani pressure sio pressure, yani tuseme kupress.
Kupress,
Unavopress una apply pressure kwa opponent.
Sahi.
Manake huyu mchezaji ambaye ana apply pressure muda mwingi wa mchezo ana uwezekano mkubwa wa kufanya tackles nyingi. Si umeelewa? Manake hapo umeshafanya covariance. Huyo anavopress au anavo apply pressure kwa mpinzani, kuna possibility ndo zinakuja zile vipimo vya principal components kwamba 80% kuna uwezekano wa huyu mchezaji anaweza akawa na tackles nyingi sana per game. Umeelewa? Hivyo vitu vya kuzingatia ambavyo unavyo review mchezaji unatakiwa uvijue na uingie deep.
Nakuelewa.
Alafu kuna eigenvectors na eigenvalues. Eigenvectors ni vitu ambavyo vinamtambulisha mchezaji kulingana na ile covariance yake. Kwa kila stage unaotoka unakuja unaingia kwenye stage mpya. Kitu gani ambacho kinachomtofautisha na kinachomtambulisha mchezaji? Eigenvalues manake ni ile eigenvector, je, ina faida gani? Kwamba huyu mchezaji sifa hizi na hizi na hizi, hizi sifa hizi na hizi na hizi kwenye mpira au kwenye timu zina faida gani? Kwa hiyo unatakiwa ujue mambo ya eigenvectors na eigenvalues. Umenielewa vizuri hapo?
Sahi.
Alafu kuna vitu kama dimensional reduction ambayo nimeshazungumzia, kupunguza. Dimensional reduction ni kupunguza vitu ambavyo havina ulazima sana na unakuwa una focus zaidi na zile sifa ambazo ni za lazima zaidi. Umeelewa? Kwa ajili ya kupata ile picha ya mchezaji, aina yake ya uchezaji na vitu kama hivyo.
Sahi.
Alafu hivyo nilikuwa napitia tu sehemu nyeti zaidi kwenye hii, ndio tunakuja kwenye player profiling and visualization. Kwenye player profiling maana yake ni muunganiko wa ubora wa mchezaji kwa kutizama mambo mengi sana ikiwemo tactical ability yake.
Mchezaji.
Tunaanza na technical ability. Technical ability ni uwezo binafsi wa mchezaji, upigaji pasi wake, uwezo kwenye 1v1, uwezo wake wa kufanya dribbles na vitu vingine vingine, crossing, sijui first touch na nini, hizo ndo zinaangukia kwenye technical ability.
Mchezaji.
Alafu ukitoka kwenye technical ability una combine na tactical ability.
Sahi.
Sasa unavomtia kwenye timu, uwezo wake wa kimbinu upo vipi? Off the ball movement zinatakiwa ziangaliwe. Sio, umeelewa vizuri?
Sahi.
Decision making, positional awareness na vitu vingine ambavyo vinaangukia kwenye tactical ability in combination of physical profile. Umeelewa? Hizi ni profile, umeelewa?
Sahi.
Tactical profile, physical profile, kuna technical profile, tunakuja kwenye physical profile, mentality yake, stamina na vitu vingine vingine zaidi zaidi kwenye physical, kuna maanisha kwenye psychological ndo unaangalia mentality sijui na vitu vingine. Alafu kuna physical factor ambayo unaweza kuzingatia vile uwezo wake wa kimwili ndani ya mchezo, kukimbia sijui sehemu kubwa ya uwanja, sijui kufanyaje, uwezo wake wa kuhimili dakika 90 katika nguvu ile ile na nini na nini.
Kimwili, Sahi.
Alafu una coordinate na timu ambayo anaenda kumuhitaji.
Kwa iko ambacho umekizungumza, tumeanza mwanzo kumchagiza mchezaji kama Allan Okello. Pengine Simba ni kipi ambacho kinawaweka uvivu ama uzito kuhusiana na hizi sababu ambazo umezitaja, hasa tukimulika katika eneo la scouting?
Sasa kwa Simba kwanza kuna mambo mawili. Mimi nilichokuwa najua ni kwamba mchezaji Allan Okello yeye alikuwa anahitajika mwanzoni mwa msimu huu. Sawa? Kuhusu sasa hivi ilipofikia, Simba walikuwa wanamuhitaji? Hapana. Walikuwa hawamuhitaji.
Simba hawakuweka nia.
Hawakuweka nia this time around. Umeelewa? Na ni kwa nini naamini walikuwa wamezingatia hivyo vitu? Kwa sababu Of course, sasa si ndio?
Hivi ambavyo tumevizungumza sasa.
Yani professional club inavyotakiwa kuoperate, inatakiwa ioperate kwa kuangalia taaluma. Umeelewa? Pamoja na kuzingatia vitu vyote ambavyo vinahusisha ufundi. Sio, unanielewa vizuri?
Sahihi.
Kwamba huwezi ukachukua tu mchezaji kwa sababu ni mzuri. Unaweza ukamchukua mchezaji mzuri alipotoka, alafu na ndio maana mimi kuna vitu huwa nakizivizungumza, kuna possibility kubwa sana vikatokea. Kwa mfano kipindi Mohamed Doumbia anasajiliwa, alipewa sifa nyingi sana.
Of course. Kaitwa AI, kapewa majina mengi sana.
AI. Unajua AI ni yani niseme ni tool ambayo ipo kwa ajili ya kusimplify vitu vigumu.
Vitu vigumu. Kwa hiyo unapompa mtu jina kama hilo,
Manake AI midfielder, manake midfield ambaye ana uwezo wa kusimplify. Manake hiyo AI midfielder, manake si ndo jina la mbatizo, halipo kiufundi.
Kiufundi sahihi.
Unaelewa? Kwamba tuchukulie kwamba ni midfield ambaye ana uwezo wa kufanya mambo magumu kuonekana mepesi. Kwa sababu kupitia AI unaweza ukapata mambo mengi magumu ambayo yamekuwa simplified kwenye mambo mepesi.
Mepesi. Magumu. Unarahisisha.
Lakini mimi nikazungumza na kipindi hicho Simba wamemsajili nani? Huyu Neo Maema.
Neo Maema, of course.
Nikasema Neo Maema na Mohamed Doumbia ni wachezaji wa aina moja. Unaona?
Sahihi.
Niliwahi kutoa hii statement. Wewe unajua nani nani, lakini nilikuwa correct. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiufundi hawa wachezaji nilisema wanaitwa mafacilitator.
Sahihi.
Mchezaji ambaye anakupa uhakika wa mipira ku progress, labda na kuweza ku take ile umiliki wa mchezo, ila hawezi kukupa numbers nzuri, assist nyingi na mabao mengi na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Umeelewa? Na nilikuwa correct. Akiwepo Mohamed Doumbia ndani ya uwanja atapiga pasi za hapa na pale, mpira utaflow na nini, lakini yuko mbali sana na kuona assist ya goli lake. Na ni kitu ambacho nilikuwa correct. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi ninavyomtizama mchezaji nazingatia vitu vyote, ikiwemo kumaster hiyo technique ambayo ni principal component analysis, ambayo inakuja inanifundisha mimi vitu gani vya kumwangalia mchezaji, key area, data gani zinabidi ziwe mbele, data ambazo sio muhimu naziweka pembeni. Naangalia ergonometric, ergono factors pamoja na ergono values, na combine pale pamoja na profile ya mchezaji, vitu gani anavyo tactically, umeelewa, tactically na nini na nini na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa niwaambie ndugu zangu ambao pengine wanakuwa hawaelewi, iko hivi.
Sahihi.
Ukiona mimi mchezaji nimempoint, umeelewa, ujue nimeshazingatia factors zote. Na mbona mimi huwa naekaga na evidence ya kiufundi.
Evidence of course.
Si nilisema kwamba huyu kwa nini Simba imsajili Rogers Mato? Kwa sababu anapenda kufanya movement nyuma ya safu ya ulinzi, kitu ambacho mawinga wengine wa Simba hawakifanyi, wanapenda kupokea baina ya mistari.
Na miongoni fine. Na miongoni mwa wachezaji ambao wale tuliwazungumza alikuwepo Rogers Mato, alikuwepo wachezaji kama watatu.
Rogers Mato, Ramos Kashala, kulikuwa Elma Miteta pamoja na huyo Hamadi Ndiaye.
Ndio miongoni mwa wachezaji ambao ulipendekeza kwenye hili dirisha dogo ambalo Steve Barker ndani ya Costa Simba basi hawatilie mkazo ama angalie kwa macho. Na miongoni mwa zaidi ni kwenye hizo vitu ambavyo tumezungumza vya kiufundi hapa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana hizo sifa za kiufundi ambazo tumezungumzia kwenye scout, lakini pia basics za usajili ambao tumezungumzia hapa Dula.
Ndio, unajua, na ndio nilikupa na sababu kama unakumbuka, nikakwambia timu ya Steve Barker inapenda kushambulia, inakuwa ina commit wachezaji wengi eneo la mpinzani, takriban wachezaji 8 nilisema, lakini hawakai compact, sio, umeelewa?
Sawa. Sawa.
Yani hawakai karibu karibu. Kila mchezaji anakuwa na space kubwa kutoka kwenye space kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine, ndio wanaweza kuita player proximity, kwamba huyu mchezaji huyu na huyu wako distance ya mbali kidogo.
Kwa mjini, sawa.
Sasa kuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye tight space, kuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye timu ambayo imefunguka. Hivyo vitu ambavyo pia unataka kuangalia, unabidi uangalie.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Nikakupa na sababu kwa nini naamini hawa wanafaa kwenye mbinu za Steve Barker. Nika relate na wachezaji ambao walikuwa wanawatumia Kwa mfano, nikakupa mfano wa Devon Titus.
Steve Barker.
Devon Titus sio winga ambaye anapenda kupokea mpira baina ya mistari, kutana na kuanza kuface ma defenders, sio kufinya, kuhangaika nao. Hapana, anatafuta wapi kuna space nyuma ya safu ya ulinzi. Kama hakuna space ataenda kuomba mpira hata kwenye maeneo ya pembeni zaidi ili kuistretch ile defensive line ya timu pinzani, kupokea mipira kwenye hiyo sehemu na kuanza either kupiga cross au kucut inside na kuweza kuangalia jinsi ya kuweza kuingia kwenye box na kufunga mabao. Msimu uliopita nafikiri ilieleweka wakati nazungumzia kabla Simba hawajakutana naye.
Sahihi.
Mpaka Simba wanakutana naye alikuwa tayari kashafunga mabao 6. Mchezaji namba 2 kwa kufunga mabao mengi nyuma ya Ashley Cupido kipindi cha msimu uliopita.
Mabao mengi. Sahihi.
Msimu huu hajacheza zaidi ndani ya box. Mabao mengi yamefungwa na Lingelile Phili ambaye ni zao la pale pale Stellenbosch. Nikacorrelate, nikasema hawa huyu anavyocheza upgrade yake ipo, kwa sababu unaweza kusema basi Simba wamchukue Devon Titus, lakini kama kuna upgrade yake ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo vitu na still ikakupa numbers nzuri, ndo Rogers Mato. Nikasema kwamba ana hizo sifa, ana uwezo wa kufanya movement nyuma safu ya ulinzi, kucheza maeneo pembeni, kwenye 1v1 ni mzuri na nini na nini.
Rogers Mato.
Kwa hiyo anafaa zaidi kwenye hizi mbinu. Ukienda kumletea winga ambaye anapenda kuomba ndani ya mistari, kuface ma defender, tunarudi kule kule, timu itakuwa inacheza zaidi eneo moja, kitu ambacho Steve Barker havutiwi nacho sana kwa mbinu zake jinsi zilivyo. Na nikakwambia ukiacha space kubwa, ukiwa una commit wachezaji wengi, upo kwenye riski ya kushambuliwa kwa haraka, si ndio?
Sahi.
Kwa hiyo unabidi uwe na midfielders ambao wana uwezo wa kufanya recovery runs. Mpira ukipotea, basi wana uwezo mkubwa wa kurudi haraka na kufinya space kabla ya madhara makubwa hajatokea zaidi.
Hajatokea. Sahi.
Kwa sababu nikakupa mpaka mfano wa goli dhidi ya Orlando Pirates, wamepoteza bao 1-0 kwenye ligi. Umeelewa? Hilo bao lilifungwa na Sebelebele. Nikasema mpira uliprogresiwa nyuma yao ya safu ya kiungo mpaka wanaenda kufunga bao.
Sahi.
Umeelewa?
Sahi.
Kwa hiyo ina maana mimi nimekaa nikaangalia, nika review, nikaona yes kwamba hapa kuna vitu ambavyo unabidi uvicoordinate kabla ya kusema mchezaji fulani anafaa.